Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Kwa wana ambao wananishow love siku zote bana, kwa kusubscribe of course, comment na kushare story hizi pindi tu zinapochipuka. Nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. Mtayarishaji ama mzalishaji wa muziki wa Bongo Flava, this is Cookie. Of course namzungumzia Cookie Daddy ambaye ametayarisha wimbo wa of course Ali Kiba pamoja na Marioo. Ngoma yenyewe inajulikana kama Top Notch ambayo iliweza kushukishwa na producer wa Willy Paul Msafi Teddy B. Of course tukimzungumzia Cookie Daddy hapa, yes, ameonyesha nia ya kuifuta pia of course wimbo wa Willy Paul Msafi na Nana, ngoma ambayo alimshirikisha pia Marioo na ni ngoma ambayo imefanywa na producer Teddy, of course producer Willy Paul. Kumbuka kwa sababu ya kuondoa wimbo huu wa Alikiba na Marioo kwenye mtandao wa YouTube kwa madai ya kwamba ukiukwaji ama uamiliki, of course wanadai kuita copyright issues. Alidai kuwa vionjo vya Top Notch vimekopwa ama vimekopiwa kutoka kwa Nanana. So Cookie Daddy amejibu mashambulizi haya kwa kupost screenshot na video yeye na matokeo ya Google kuhusu of course wimbo wa Nanana, ikiwemo video ya of course lyrics, instrumental na dance videos, ikiambatanishaji na ujumbe wenye maneno kwamba mimi na ushusha mpaka njaa, wait and see. Una mtazamo gani kuhusu sekta hii na umiliki wa of course watu kutoa nguo, kushukisha ngoma kwenye mtandao wa YouTube? So this is Cookie kupitia ukurasa wake wa Instagram amedai kwamba kwa nini YouTube wameweka kawaida sana mtu kuushusha wimbo bila hata ya kuwa na sababu muhimu. Nimekwazika sana kuona wimbo niliotengeneza unashushwa. Alikiba featuring Marioo Top Notch, ngoma aliyoifanya yeye. Of course hii imeniumiza sana, na kwa maana hii nina hakika wimbo huu hauna sound ya mtu yeyote ila ni creation yangu. Okay, huenda mtu aliyeushusha ana haki ya kufanya hivyo, lakini hawezi pata haki yake kama anafanya mambo kihuni, na muomba tuingie mahakamani. Hapo juu nimewekeni short video, of course amepost video pale ikionyesha tarehe aliyoifanya wimbo huo, na cha kuzingatia kutoka kwake ni kitu ambacho of course amesema pia hawezi copy sound ya mtu maana damu yake bado mbichi. So wimbo of course wa Top Notch uliweza kushukishwa na producer Teddy B ambayo ni ngoma yake Alikiba pamoja na Marioo, na sasa hivi Cookie Daddy ameweza kushukisha wimbo wa Nanana yake Willy Paul. So mchezo huu sijui unachukuliaje swala hili, yena ikawa ni jambo la kusikitisha, manake msanii anatia nguvu sana kuachia doba, alafu tena producer anakuja analishukisha kwa madai ya kwamba ina copyright issues. Niachie maoni yako kwenye sehemu ya comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, niambie unahisi aje kuhusu swala hili la maproducer wawili wa nchini Kenya, namzungumzia of course Teddy B pamoja na Cookie Daddy producer wa TZ. Hapa wanavutana kwa sababu ya ngoma yao ambao wameweza kuzishukisha kwenye mtandao wa YouTube. Niambie unachukuliaje swala hili kupitia sehemu ya comments, I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, nami utakuwa mtoto kwanza of course kupokea story hizi. I'll see you guys in the next video.